Mtoto anapozaliwa kwenye nyumba
When a child is born in marriage, they have the right to be dressed, not because they bought them.
ana haki ya kuvaa, sio kwa sababu amenunua, ananunuliwa,
They will be brought.
si ndio? Ana haki ya kula.
They have the right to eat.
Sikiliza hapa, mtoto wa jirani akiwepo nyumbani, amekuja kwenu, haleluya.
Listen here. A child from a neighbor's house, when they are in the house, they have come to your house.
Unajua zamani tukiwa wadogo, wazazi wanakufundisha usile kwa watu, usile kwa watu.
Back in the days when we were young, parents will teach you, do not eat from the other people's houses. Do not eat from other people's houses.
Na ukila ukakuta kuna ubwabwa,
And when you find this rice in there, and you decide
ukaamua kuchungulia, na wenzako wapo ambao wanashika sheria ya nyumbani, ukajikuta wewe umeamua kula, unasema potelea mbali hata wakinisemelea, lakini mradi nimekula ubwabwa.
to sneak peek, and you eat with,
Mkirudi nyumbani, kengine kasemeleaje, kaza huyu amekula kwa watu.
when you go home, somebody else will report you.
Sema ama ya toka zamani unajengewa usile kwa watu.
You build from a childhood, you should not eat.
Nafikiri wazazi wetu kuna mahali walikuwa wanatulinda.
They were perhaps a place they were protecting us that you may eat.
Sema amen. Kwamba unaweza kula, sio mbaya kula kwa watu, lakini kwa sababu ya akili yako wewe ni mtoto, unaweza kalishwa hata visivyoliwa.
It's not bad. But because you're a child, they might feed you things that are not good.
Hey, mwambie jako usile kwa watu.
Do not eat from other people's.
Sema amen. Hello. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hawa watoto hawa, hata kama kuna kengine nyumbani, unajua kuna nyumba zingine hazina sheria hiyo.
Now these children, even if there's a one of them, other houses, they don't have those laws.
Sema amen. Sasa amekuja, mmerudi nyumbani naye, wewe ni mtoto wa nyumba, hawezi kuwa mtoto wa jirani anaenda straight mezani.
Now they come. Now you get you're a child of the house. You cannot, a neighbor's child goes straight to the table.
Yeye anavizia nyuma ya watoto wenye nyumba, mwenye nyumba,
They will come right behind the children of the owner of the house.
si ndio? Wala hawezi kuja straight, ananawa eti akale, anavizia waseme wenzake fulani kanawe ule.
They cannot come straight. They will wash hands for them to go and eat. They will wait for other people to allow him to wash hands and by the household, a child of the house, the time of they go straight and wash to the table.
Lakini mwenye nyumba, mtoto wa baba mwenye nyumba, yeye muda wa chakula straight anaenda ananawa mezani. Jirani anasubiri akaribishwe.
A neighbor will wait to be welcomed.
Kuna mambo ndani ya ufalme huu wa Mungu ambao tumeitwa, huhitaji kukaribishwa, huhitaji kusubiri ukaribishwe, huhitaji kusubiri ukaribishwe ili upone, huhitaji kusubiri ukaribishwe ili utajirike.
There are things in this kingdom, of the kingdom that you're called. You don't need to be welcomed. You don't need to wait to be welcomed. You don't need to be welcomed to be healed. Hallelujah.
Utajiri ni sehemu na package ya ufalme.
Wealth is a part of the package of the kingdom.
Mtashangaa mtoto wa mwenye nyumba amekaa, wenzako anakula, anasubiri ambiwe nenda kanawe, karibu ule.
You'll be surprised. A child of the house are sitting. The rest are eating. They are waiting to be welcomed. Come and eat.
Wazazi wataambia mtoto wewe ni mpumbavu.
Parents will call him a foolish.
Nataka usiwe mjinga ndani ya ufalme.
I don't want you to be a foolish in the kingdom.
Nasema nataka usiwe mjinga ndani ya ufalme.
I don't want you to be a foolish in the kingdom.
Ujue ni haki yako wewe kufanikiwa, ni haki yako wewe kustawi, ni haki yako wewe kupona.
Know that it is your right to prosper. It is your right to prosper. It is your right to be healed.
Ukishaokoka, umezaliwa, una haki zote.
When you're a believer, when you're born again, you have all the rights.
Yaani kuna haki hata bila kuandikishana, ni zako.
There's a right, they're yours.
Na moja ya haki ambayo inakuja straight bila maandishi ni haki ya kuzaliwa.
One of the rights that comes without are the rights to be born.
Ni haki ya kuzaliwa.
Are the rights to be born.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Hebu sema haki ya kuzaliwa.
The rights to be born.
Hebu sema kuna haki ya kuzaliwa.
You have the rights to be born again.
Mwambie jirani yako umezaliwa, una haki zako.
You're born. You have your rights.
Sema tena.
You're born, you have your rights.
Sema amen. Na kinachotakiwa kwa watoto, kwa wazazi wao, ni kuamini.
What is needed for the children, for their parents, is to believe.
Sema amen. Ukishaamini hao ndio wazazi wangu, kuna haki bila kuandikiwa, ni za kwako.
When you believe these are my parents, you have the rights without, they're yours.
Utakula, utakunywa, utalala.
You eat, you drink, you sleep.
Usipopaona pa kulala, unauliza baba, nalala wapi?
When you don't have a place to eat, you ask your father, where am I going to sleep?
Sio naomba pa kulala, nalala wapi?
Not, where am I going to sleep?